Naitwa Mwalimu Anthony Vungwa Makongoro, nilikuwa shule ya sekondari Mkorani, kwa sasa niko shule ya msingi Nyaburogoya. Kwa haya yaliyotokea, msimamo wetu kama walimu tuliohamishwa kutoka shule ya msingi, kutoka sekondari kwenda shule ya msingi ni kwamba tunahitaji stahiki zetu ambazo ni za kimsingi kabisa, disturbance allowance. Ukiangalia maelezo ya mwajiri alisema atatulipa 200,000, lakini utaratibu wa disturbance allowance ni kwamba tunatakiwa achukue toto ya amount ya mshahara wangu kwa mwaka. Mfano, kama mshahara wangu ni 958,000, unaizidisha mara 12, tunapata asilimia 10. Kwa hapo, kwa mwalimu mwenye mshahara wa TGTSE alikuwa anatakiwa asilimia 10 alipwe Tanzania shilingi 100,000, 1,100,000 na sehemu. Lakini hii tunayoambiwa kwamba tutalipwa 200,000 haijulikani ni ya wapi. Msimamo wetu kama walimu, tunapenda kazi ya ualimu. Hii imwingie kila mmoja mtumishi wa Tanzania hii. Tuna haki kwamba disturbance allowance tulipwe. Baada ya kulipwa disturbance allowance, sisi tuko tayari kulitumikia taifa hili.
Uhamisho huu nadhani kila mtu anaujua kwamba upo, na walimu bahati nzuri tumejaliwa kwamba sisi ni watu ambao tunaweza kutii amri ya mabosi wetu. Tulikubali baada ya tamko kutoka kwamba tunatakiwa kuhamishiwa primary, na kweli asilimia kubwa tumeenda kuripoti katika vituo ambavyo tumeripoti. Kinachotuumiza mpaka sasa hivi ni kwamba tuliripoti vituoni kwetu, nadhani umeenda sasa mwezi, na tunafanya kazi. Tunafanya kazi ikiwa tunajua kabisa sheria ni kwamba mtumishi yeyote akihamishwa bila ridhaa yake yeye mwenyewe, amenihamisha bosi mwenyewe, alitakiwa kutulipa stahiki zetu, ambapo tunaelewa kwamba stahiki zetu tungetakiwa kuzipata bila usumbufu, sisi tukiwa tunaendelea na kazi, kwa sababu sisi sio watu ambao tunaweza kuvunja sheria. Tulienda kufanya kazi na baada ya kuona ni kimya hatujapata malipo yetu, tuliamua kutaka kuongea na mkurugenzi. Kwa mara ya kwanza tukakutana na mkurugenzi, akawa ametuahidi kwamba hela aliyonayo ni milioni 78 ya kuwalipa walimu 454. Tulistuka kwa sababu hatudhani ukipiga yale mahesabu yanakuja 171,000, kitu ambacho huwezi kumlipa mtumishi. Wale wote ambao sisi tunaongea nao, wakurugenzi akina nani, tunawafundisha sisi wenyewe. Huwezi kumlipa mwalimu umemhamisha, unasema utamlipa 171,000, japo yeye alisema kwamba hataongezea tulipe 200,000. Hatukujua ni kwa misingi ipi angeweza kutulipa hiyo 200,000. Tukamvumilia, akatuahidi kwamba wiki ijayo ambayo ilikuwa Alhamisi angetakiwa kuwa ameweka hiyo 200,000. Bahati nzuri walimu sisi na utiifu wetu tulitii pia amri yake. Tukarudi vituoni na tukafanya kazi. Alhamisi imepita, Ijumaa mpaka hatujaona kitu, tukakubaliana sisi walimu tukutane naye tena kabla hatujafanya kitu chochote. Na wiki nyingine iliyofuata tulikutana naye, nadhani ilikuwa ni Jumatano. Jumatano tumekaa naye, tukaongea naye, kila tukijaribu kumuelezea anatuambia sheria hairuhusu, anatuambia kwamba hawezi kulipa hela kimakosa. Tukabaki tena kujiuliza kwamba hili swala linakuwaje. Hiyo ilikuwa ni kabla ya Mei Mosi, kabla Mheshimiwa Rais hajatamka. Baada ya kuwa tumemaliza kile kikao, mkurugenzi aliondoka, lakini sisi tukabaki kujadiliana kwamba je, hela ambayo anaitamka 200,000 kweli ni hela stahiki ambayo tunatakiwa kulipwa? Kwanza mara ya kwanza alisema ni kosa kulipa zile hela, lakini tukashangaa ghafla amebadilika kwamba Ijumaa tungekuja pale jiji tulipwe hela mkononi 200,000. Je, hizo hela zinalipwa kwa misingi ipi? Tukashindwa kuelewa. Kwa hiyo kilichofuata ilibidi tuone kwamba hapa kuna kitu ambacho tunaona bado hatutendewi haki. Tukaamua kwenda kwa mkuu wa mkoa kuonana na rasi. Tulivyoenda pale akamtuma mwakilishi wake, tukaomba kuonana naye na tuliongea naye, tukaweka kikao tena Alhamisi baada ya Jumatano. Msimamo wetu, tunahitaji stahiki zetu zote, disturbance allowance ambayo haiangalii kilomita, haiangalii mtu kahamia wapi, ndicho kitu ambacho tunakihitaji kwa kufata tamko la rais kwamba umemhamisha mtu mpe keshi mkononi. Lakini sisi tumetii, tumeenda vituoni. Kwa hiyo dakika hii tunachokihitaji ni mawili: moja, kupewa stahiki zetu zote kwa walimu wote tuliohamishwa, au pili, aandike kwa maandishi aturudishe vituoni kwetu tuendelee kufanya kazi.
Ninaitwa Joseph Luguma, mwalimu niliyetoka shule ya sekondari Buhongwa, nimepelekwa Shigunga sekondari ipo Igoma.
Kwa kweli swala hili inasikitisha sana. Mheshimiwa Rais alishatoa tamko kwamba usihamishwe katika kituo chako mpaka ulipwe fedha yako. Lakini hii imekuwa kinyume kabisa katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Na tunatishiwa tu, mara maaskari wamejaa kila sehemu, maaskari. Sasa sisi tunamshauri mkurugenzi angeweza kuhamisha walimu kwa kiwango cha pesa alionayo. Ama basi atengue uhamisho huu, aturudishe katika vituo vyetu, atupe barua zingine, ahamishe watu kulingana na fedha iliyopo. Amehamisha walimu 454, ana milioni 78, atalipa nini? Kwa kweli inasikitisha sana hiyo.
Naitwa Mwalimu Dennis Mabumba, nimetokea Mkolani Sekondari na nimehamishiwa shule ya msingi Isere. Kiukweli huu ni ujumbe kabisa ambao natuma kwa mamlaka husika. Tunasumbuka sana kwa sababu kitu kinachotokea sasa hivi, ualimu ni saikolojia. Sisi tumezaliwa kufanya kazi ya kufundisha watoto, na Tanzania tunatakiwa tuijenge katika maisha yenye msingi na haki. Kwa hiyo kutokana na hii hali hatufanyi kazi kwa morali. Hatufanyi kazi kwa morali kwa sababu tayari kwanza ukiangalia kimsingi hatukupewa hata taarifa kwamba tutapata hii uhamisho na nini. Kwa hiyo zile stahiki zetu za msingi zizingatiwe, si tuendelee na kazi. Pia sisi hatuhitaji hata uhodari wa kisheria. Sisi ni walimu, tumezaliwa kufundisha na kutoa vipawa mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuja kushindana katika swala la masuala ya kisheria na nini, yani sisi tunachokihitaji cha msingi, stahiki zizingatiwe, basi tuendelee na kazi. Kwa hiyo mambo kama vitisho na nini, asubuhi tumeona kuna askari na nini, ni vitu ambavyo yani sisi sasa unamgombana na watu ambao wana silaha afu walimu ambao wanaijenga hii nchi. Kiukweli tunasikitishwa. Kama ni rais pia atusikie katika hiki kilio. Sisi tumezaliwa Tanzania kwa lengo la kujenga hii nchi katika kuzalisha vipawa na watoto wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaomba stahiki zetu zilindwe, tuendelee kufanya kazi katika hali ya msingi. Hatuhitaji ugomvi na mtu. Sisi tuko smart sana walimu, tuko smart sana katika mambo ya msingi ya maendeleo.
Sasa nikisema kwamba kila kitu na jawabu lake leo hii, tukiyapata leo hii itakuwa vyema, lakini ikibidi tuahirishe ili tujiridhishe na majawabu, nao itabidi tukubaliane tu, kwa sababu mimi siwezi kutoa jawabu ambalo nalifikiria mimi. Mimi kama mkuu wa mkoa nisingependa kuwe na mtu yeyote analalamika. Yaani mimi ningependa hata kusiwe na mke na mume ambao wananuniana. Yaani ningependa kila mwananchi wangu awe hana tatizo na mtu yoyote. Lakini practically kibinadamu uwezo huo sina. Kuna miongozo na sheria nyingi kweli za kutosha. Yaani ukikuta mfanyakazi Tanzania kapunjika, ujue kuna mtu katikati hapo kaingia mwenye tatizo. Aidha mfanyakazi mwenyewe au mwajiri. Kuna mmoja ana tatizo. Lakini ukichukua sheria zote za kazi, huna hiari. Huna. Yaani uwe mjinga, uwe na akili za kati, uwe ni genius. Sheria ziko wazi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.